Wazee wetu, kuna mtu anaswali. Maswali ni muhimu sababu yanasaidia wakati mwingine. Kukusanya kwa swala kutokamana na mvua ni lazima iwe jamaa msikitini. Kutokana na kukusanya huko swala inajuzu kupunguza. Jamani Waislamu, huyu ndugu yetu ameuliza swali muhimu. Inapotokea mvua, kwanza ikitokea mvua kuna sunan kadhaa wakati inatokea mvua. Suna ya kwanza kipindi cha mvua, na sisi sasa tuko kwenye kipindi ambacho ni mvua. Sunna ya kwanza kuomba dua ya mvua ili Allah subhanahu wa ta'ala akupe, alutuletee manufaa ya ile mvua. Si kila mvua ina manufaa, kuna mvua ina dhuru. Kwa unasema Allahumma sayyiban nafi'a. Hii ni sunna. Sunna ya pili, wakati mvua inanyesha, kufungua sehemu katika kichwa alafu kupata ile athari ya mvua. Hii ni sunna ya pili. Yani unakwenda katikati ya mvua kufungua kichwa, au kama uko nyumbani unaweza kutoa hata shati ukapata kidogo athari ya mvua. Si chanja mvua, kwenda tu kidogo kupata ile athari. Tumeelewana? Kwa sababu ni baraka mvua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna ya tatu ya mvua, imam muadhin anapoadhini, hapa kuna khilafa baina ya chuoni, lakini anapofika hayya ala salah hayya ala falah, anasema hivi sallu fi buyutikum. Muadhini anapoadhini sallu fi, yeye anaona mvua, kwa hiyo anaambia sallu fi buyutikum, yani swalini majumbani mwenu. Manake mvua ni exemption ya kukufanya wewe ukaswali nyumbani. Sawa sawa, hii ni sunna ya tatu. Au anaweza kusema sallu fi rihalikum, swalini kwenye mahema yenu, sawa, au sehemu yenu ambayo mumeweka kambi, ndo rihal. Sasa swalini huko. Kwa hiyo watu hawaji msikitini. Waliokuja msikitini na imam, sunna ya nne. Waliokuja msikitini na imam, imam akiwasalisha Waislamu atawaambia, lakini hii ni lazima watu wafunzwe kabla ya kuifanya, kwa sababu watu wanaweza wakakataa. Imam akiwasalisha watu, akitoa salamu, anaswalisha dhuhuri raka nne, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, anainuka muadhin pale pale, anaqimu Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu. Watu wanaingia kuswali alasiri wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo wanaswali ya dhuhuri raka nne na alasiri raka nne, jumla zinakuwa ngapi? 8. Na hiyo kukusanya ni lazima kwa idhini ya imamu, si kwa idhini, yani imamu ndo akusanye. Kama imamu hajakusanya, imamu akasema mimi naona mvua, hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa, sisi tukusanye, la, sababu italeta fujo sasa. Kwa hiyo ni lazima idhini ya imamu. Kwa hiyo imamu atakusanya na Waislamu nyuma na wao watafanyaje? Watakusanya swala. Halafu walioswali adhuhuri na alasiri, tukitoka tu jua limetokea, sawa. Yani wakati mwingine mvua inanyesha, ukimaliza tu jua linatoka, au wakati mwingine mvua inanyesha na jua linatoka, wasema simba amezaa. Warongo, simba tajazaa. Wamsogeleo simba alezaa. Wasema mvua ikinyesha na jua likitoka simba amezaa. Hapana, simba hajazaa, lakini awe amezaa hajazaa, muhimu tukitoka mvua pale jua tayari limetoka. Sisi tushaswali adhuhuri na alasiri. Ikifika wakati wa adhuhuri hatuswali tena mpaka wakati wa magharibi. Tumeelewana jamani? Na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya, na sisi watu wa sunna ni bora kuyafanya. Wanachuoni wasema takadu an takuna sunnatan mayita, inakaribia kuwa ni sunna iliyohamwa, iliyokufa, mahjura, watu wameiacha. Kwa hiyo lazima misikiti yetu ya sunna tuyafanye haya, ndio tuwaambie watu kwamba hili jambo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Lakini Waislamu na wao wanapata wepesi. Yaani unapokusanya sala, Muislamu anatoka maskini huko, mwingine anauza kule supermarket pale. Umekusanya swala, mvua inanyesha, hujamfanyia wepesi.
Alasiri imekuja, maskini anaona alhamdulillah nimepata wepesi. Mabarabara kuvuka na mamvua, dhiki. Kwa hiyo Uislamu umetufanyia wepesi. Sisi sasa leo Waislamu wa leo, yale ambayo Uislamu, angalia Waislamu hawayataki wengi wao. Sisi tumekusanya pale, baadhi ya Waislamu wameondoka. Kwa nini mnaondoka? Ni wepesi. Manake bado nyoyo zao hazijafunguka katika wepesi, lakini katika uzito. Yani Waislamu wa leo tukipewa wepesi na Allah hatuutaki. Kwenye uzito ndo tunataka. Mvua inanyesha, si utaroa? Ukiroa utakujaje msikitini? Utaswali vipi? Umeroa, uko chapa chapa. Sitakulazimika uswali dukani. Haya, kuswali dukani na kuswali hapa msikitini nyuma ya imam kwa jamaa, ipi ni bora? Bora msikitini nyuma ya imam. Kwa hiyo haya yamechosha, na kutokana na kukusanya huko swala inajuzu, haijuzu kupunguza. Hii si swala ya safari, sawa, haijuzu kupunguza. Na mtu hairuhusiwi kukusanya nyumbani kwake, sema basi na mimi na familia nitakusanya, hairuhusiwi. Ni imamu peke yake na ni msikitini peke yake, msikiti ambao unakusanya swala. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.